Hali yako?
Salama kabisa. Kwa majina gani?
Majina naitwa Bi Haja Bi Sifa Binti Habibu Aje, nimetoka Kigoma.
Sawa sawa. Umekuja kwa tukio hili la kuzindua jezi.
Nimefika hapa kwa tukio hili la kuzindua jezi ya timu yetu ya Simba.
Jezi unaionaje? Lakini jezi mpya Chata Mo Kola unaionaje?
Sema la kweli, katika jezi the best hii naona rangi ya bahari imenifurahisha sana. Kweli itakuwa ni advertisement kubwa sana kutokana na rangi yake.
Ndio. Kwa ya blue imezidi ile nyekundu na imezidi ile nyeupe.
Ya bluu imezidi ile nyekundu kwa sababu nyekundu inakuwa too much common.
Ndio.
Nyeupe inakuwa ni public, lakini hii rangi ya bahari ni adimu kupatikanika kama vile mnyama mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ya, sasa unadhani jezi hii itakuwa na mchango gani katika michuano hii ya shirikisho?
Jezi hii itakuwa pengine ina baraka kubwa sana, kwa sababu mahala pakifika wazee kama sie, nyumba ikikosa mzee baba ni hofu, nyumba ikikosa mzee na shetani.
Ndio.
Wazee kama sisi wa kitaifa kuonekana hapa kwa mwanangu sana. Kwa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu naombea baraka sana, na wanasimba wote wa nchi hii wamuunge mkono kijana mwenzao mtanashati, kama tulivyokuwa sisi na babu zao kina marehemu Abubakar ndio walikuwa wazee wa Simba, lakini liona ubora wa Simba siku alikufa ule mzee, wazee waliondolewa mashehe, jeneza la babu yao walibeba vijana wa Simba. Sasa huyu Sunderland amerithi yule babu yake, ndio na sisi tunamuunga mkono.
Ndio. Oh, kwa mashabiki wanaoishi Kigoma unawaambia nini kuhusu hii jezi mpya ambayo imezinduliwa leo?
Oh, mashabiki wa Kigoma nawaambia wote, kila mtu achukue jezi mbili tatu, mapesa mnayo huko, waha wangu mchukue, tuunge Sunderland only ni the best hii ya Simba. Hii jezi ya leo ni moto.
Ndio.
Kwa hiyo atakayekosa ola kilio na wenyewe wazee wa mjini wa tauni hii, japokuwa tuna majonzi, lakini tumejikakamua kuja kumtia fatha ya hapa advertisement, bwana mdogo azidi kwenda mbele.
Ndio.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Na mchezo unaofuata dhidi ya Pamba unafanyika Mwanza kule, unawaambia nini mashabiki waliopo maeneo hayo na Kigoma?
Mashabiki wa mji wa Mwanza, hasa watoto wangu pale wa bwana Shaboti wote, najua saizi jezi imeshanunua, waambieni na wengine wote ambaye alikuwa na asili ya Kigoma, ungeni mkono, muwe na moto kama ulivyokuwa moto juzi hapa Kigoma, japokuwa mimi nilikuwa Zanzibar, lakini moto ulikuwa kule ukanikosa bi mkubwa. Kwa hiyo moto pengine naweza kuingia na flight anytime from now. Sasa nawaombeni iwe moto Simba juu.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Rabana zidna fahma warzuqna, Rabana takabali dua. Mungu atoe majezi haya kwa roho moja, iwe advertisement ya nchi hii. Kila aliyekuwa kidogo na kigugumizi asiogope. Wazee tuliobaki wa miaka 72 sie wenye nchi tunasukuma gurudumu ndo akina bibi. Kwa hiyo hakuna mbambamba, akifanya mtu ubaya itakuwa ubwele wake. Asalamu alaikum, alhamdulillah.
Nashukuru sana.
Shukran jazila.
E bana, ndo Bi Mkubwa amemaliza mazungumzo kwa namna hiyo, akisema kwamba Simba imezindua jezi bora na ndo vazi la taifa, lakini pia amenogesha kwamba kwa wale wenyeji wakazi wa mkoa wa Kigoma popote pale walipo Tanzania wanunue jezi za klabu ya Simba kwa sababu mihela wanayo. Lakini pia mchezo kuelekea dhidi ya Pamba amesifia pia kwamba wakazi wa jiji la Mwanza nao pia wana nafasi ya kununua jezi za Simba mpya na kwenda kuishabikia klabu yake ya Simba mama wa mjini. Asante sana Bi Mkubwa.
Hajat.
Aye.
Yanga na wao wanafuatilia. Ni jambo zuri kujifunza kwa mwenzio ambaye anafahamu. Lakini katika programu ambayo tunaizungumza leo, naomba hili wale ambao mpo hapa wana Simba na ambao si wana Simba, tumekubaliana na wenzetu wa Jakaya Kikwete Cardiac Center kwamba tutafanya zoezi la uchangiaji wa damu, na hii Inakuwa ni sehemu yetu ya uchangiaji katika jamii. Nawaomba sana wote ambao watapata nafasi katika tarehe ambayo itatajwa hapa, naamini itakuwa tarehe 24, Tanzania nzima tushiriki kwenye uchangiaji wa damu. Mo Foundation wako tayari kufacilitate maeneo yote muhimu. Ndugu zangu, uwe na fedha, uwe na mali, uwe na uwezo wa aina yoyote, hakuna sehemu yoyote duniani ambayo damu inauzwa, hakuna. Na serikali yetu hapa imefuata mfumo wa dunia nzima, damu haiuzwi. Ni sisi na mioyo yetu ya imani ndiyo ambayo itaweza kusaidia na kuokoa maisha ya watu wengine. Yule ambaye anaona zoezi la uchangiaji wa damu ni jambo lisilokuwa na maana, basi hata akili yake itakuwa na hitilafu. Kwa hiyo naomba tuthamini maisha ya watu. Kama mnavyofahamu, tukio hili limetokea juzi peke yake imeleta upungufu wa damu kwa zaidi ya chini ya 30%. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, na imani zote za dini zinachagiza watu kujitoa kuchangia wenye mahitaji. Kwa hiyo nitaomba sana wanasimba wenzangu tushiriki, lakini na wale ambao si wanasimba pia ni haki yao na wao kushiriki kuweza kusaidia jamii yetu. Si serikali wala si mtu binafsi ambaye ana uwezo wa kununua damu mahala popote. Damu haiuzwi. Kama yanafanyika mambo ya magendo sawa, lakini sisi tuende katika mfumo rasmi uliowekwa tuchangie damu. Vinginevyo niwashukuru sana na niwatakie heri katika maandalizi. Tarehe 28 tutakuwa na mechi yetu, I mean tarehe 27, samahani. Tunaamini siku hiyo serikali imetangaza kuwa ni mapumziko kwa sababu ya uchaguzi, lakini inawezekana ikawa pia ilikuwa ni mapumziko kwa ajili ya Simba iweze kupata maandalizi ya kutosha, maana itakuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana wote ambao wanaenda kushiriki uchaguzi, wakimaliza uchaguzi wataenda kushiriki katika mchezo ambao utakuwa ni saa 10 kamili jioni. Tunaamini kabisa kwa maandalizi yaliyofanyika kwa wachezaji na benchi la ufundi na ninyi wanasimba ambao mko tayari kuiunga mkono timu yenu wakati wote, tutapata ushindi wa kutosha, ikiwa ni tunafungua pazia la kuendeleza katika mashindano ya kimataifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakie heri. Tuendelee kuwaombea wenzetu ambao wamepata maafa na tushirikiane na serikali na vyombo vingine katika kuhakikisha kwamba wenzetu wanarudi katika hali ya kawaida kwa kuwafariji na kuwapa moyo wa shukrani. Asante sana.
Makofi kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Mwenye.